Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update, na hii ya leo inahusiana na mambo mazito ambayo yanaendelea kati ya wanawake hawa wawili ambao wote wameolewa na mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Isiaka. Hapa nazungumzia mdogo wake Diamond Platnumz ambaye ni mke mdogo wa Isiaka anayefahamika kwa jina la Queen Darlin, na pia vile vile nataka nizungumzie issue nzima ya Sabra Mami the Brand ambaye yeye ni mke mkubwa au mke wa kwanza kabisa wa Isiaka. So kama unavyofahamu ni kwamba, ngoja nikupe short back au short flashback kuhusiana na issue ambayo inasababisha wanawake hawa wanatupiana maneno mazito, na kiukweli mambo sio ya kawaida ambayo yanaendelea katika ndoa zao, katika ndoa yao kwa ujumla, kwa sababu Sabra akiwa kama mke mkubwa kabisa wa Isiaka ni kwamba hajajaliwa kupata mtoto, na upande wa pili huku Queen Darlin mdogo wake Diamond Platnumz yeye ameingia katika ndoa hivi karibuni tu na Isiaka, lakini tayari ameshapata mtoto mmoja wa kike anayefahamika kwa jina la Bakwiz ambaye amezaliwa hivi karibuni tu, ametolewa 40. So hicho basi ndio kimekuwa chanzo cha haya maneno yote, kwa sababu mara tu baada ya Queen Darlin kupata mtoto na Isiaka kuongeza mke, kwa sababu akaongeza baada ya Isiaka kuongeza mke wa pili ambaye ni Queen Darlin, basi ile pale ikasababisha maneno yakawa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii, wakiwa wanasema kwamba Isiaka ameoa mke wa pili kwa sababu mke wa kwanza hakubahatika kupata mtoto, kwa hiyo alioa ili apate mtoto ambaye amemuoa Queen Darlin. Na kweli hilo swala limetokea na Queen Darlin ana mtoto sasa hivi, na lakini kwa upande wa pili Bi Sabra yeye bado hajapata mtoto. So ni kwamba maneno yamekuwa ni mengi sana, watu wamekuwa wakimwandama kwa namna moja au nyingine Sabra na vitu vingine kama hivyo, na hicho kitu kikasababisha Sabra akawa anasema, akavujisha maneno. Inasemekana kwamba alivujisha maneno kwamba mwenye tatizo la kutopata mtoto ni Isiaka, na yule mtoto aliyezaliwa na Queen Darlin akatafutiwe baba. So hiyo bwana ndiyo mwanzo wa kumtibua Queen Darlin, na hapo ndipo maneno yalipoanza mpaka leo hii mambo yamezidi kuwa moto. So kupitia ukurasa wa Instagram ni kwamba Queen Darlin naye akawa anamjibu sana Sabra na Sabra pia anajibu, lakini sasa kwa namna moja au nyingine ukiangalia ni kwamba Queen Darlin yeye kama kawaida na akaunti yake akiwa kama star wa Bongo Flava na mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi, lakini pia Sabra naye pia na akaunti yake inafahamika kwa jina la Sabra Mami the Brand, ambayo akaunti yake kiukweli anaitumia kwa ajili ya biashara zaidi, kupromote business zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo akaona sio sahihi sana kwake yeye kutumia akaunti ile kwa ajili ya kujibizana, so akafungua akaunti nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Sabra the Brand, haina mami pale kati, ambao kwa sasa hivi tayari ina follower kibao ile pale. Sasa tunaweza tukasema kwamba ni account ambayo ameifungua kwa ajili ya michambo kwenda kwa Queen Darlin, yani kwa ajili ya kumchamba Queen Darlin mwanzo mwisho. Na kweli hilo swala ndilo linaloendelea sasa hivi, kwa sababu ukitembelea hiyo akaunti mpya kabisa ya Bi Sabra unakuta kuna manyimbo ya taarabu mule ndani. Nyimbo za taarabu ni kama zote huko Queen Darlin akidondosha dongo kwenye akaunti yake ya Instagram, kule linajibiwa na Sabra kwa taarabu. Kama ni jinsi, kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa umeshafuatilia na umefahamu na umeona maneno hayo yakiwa yanaendelea, kwa sababu nimekuletea update takriban tatu kuhusiana na hili swala. So leo ni kama vile muendelezo. So kitu ambacho kimetokea leo ni cha tofauti kidogo, ame spice mambo kidogo. So unajua tena kila siku sio maharage, yanachosha, kwa hiyo lazima ubadilishe mboga ili upate afya zaidi. So hicho ndio kitu ambacho Bi Sabra amefanya, kwa sababu kwa siku hizi nyingine zote zilikuwa wanachambana kwa maneno, wanachambana kwa kupitia nyimbo za taarabu kama nilivyokuambia, lakini leo ni kwamba Bi Sabra bwana amemwekea kanga. Kuna kanga ambayo ameiposti Bi Sabra katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kanga ile bwana ilikuwa na maneno, na kama kawaida wale watu ambao wanaelewa mambo ya Kiswahili au ambao wameishi Uswahilini basi watakuwa wanafahamu kabisa kwamba wanawake huwaga wana tabia hizo kwamba wakiona anagombana na mwanamke mwenzie basi anavaa kanga ambayo ina maneno fulani kwa ajili ya kutuma ujumbe upande wa pili. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya Bi Sabra kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu hawezi akavaa kanga akapita kwa Queen Darlin, kwa sababu hao wanawake wote wanaishi kwenye mageti. Kwa hiyo ameamua achukue kanga aipige picha aiweke Instagram, kwa sababu ili Hii ndombolo ya solo inaendelea katika mitandao ya kijamii. So Sabra kupitia ukurasa wake wa Instagram mpya kabisa kwa ajili ya kazi hii hapa ya kudondosha madongo, ni kwamba ameposti pale juu katika Insta story, ameandika kwamba kwanza kabisa ameweka kanga ambayo kanga hiyo bwana ni ya brown, ina makopa kopa kidogo, nakshi nakshi hizo za makopa kopa, and then kanga hiyo sasa imeandikwa kwamba utamu wa mume muwe wanne. Sabra ameweka posti katika Insta story yake ya kanga ambayo imeandikwa kwamba utamu wa mume muwe wanne. Narudia, kanga imeandikwa utamu wa mume muwe wanne. And then hakuishia hapo, bali akaweka na caption pale juu. Caption ikawa imeandikwa kwamba mwenye uhitaji aje, nafasi bado zipo. Mwenye uhitaji aje, nafasi bado zipo. It means kwamba Sabra yeye mwenyewe amesema kwamba wako wawili sasa hivi kwa Isiaka, yani Isiaka ameoa wake wawili, lakini amesema pale katika kanga kwamba nafasi ya na raha ya mume muwe wanne na mwenye uhitaji bado aje, nafasi zipo. Kwa hiyo it means kwamba yani yeye mwenyewe Isiaka akiamua kuoa mke mwingine, Sabra yeye yuko radhi wawe hata wanne. So wewe ulikuwa ni ujumbe wa Queen Darlin, ili mradi tu ajue kwamba anachokifanya sasa hivi, basi ajue tu kwamba anaweza kaongezeka mke mwingine na yeye pia akaanza kujisikia jinsi yeye Sabra sasa hivi anavyojisikia. So yani kama yeye ndo anaona yeye ndo mke mdogo, kwa sababu anasemaga kwamba wake wadogo waga wanadeka, wanaringa na vitu vingine kama hivyo, anaweza kaongezwa tena mke mwingine akawa ndiye mke mdogo sasa, na yeye pia akajisikia jinsi yeye Sabra anavyojisikia kwa hivi sasa. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika Sabra, na hiyo issue bwana ni kwamba imepostiwa sana sehemu tofauti tofauti na watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hilo swala, ambapo moja kati ya watu ambao wako karibu sana na familia ya WCB, wapo watu ambao wako karibu sana na Queen Darlin kwa namna moja au nyingine. Huyu hapa ni Juma Lokole. Juma yeye ameposti katika ukurasa wake wa Instagram hiyo issue nzima, na kisha mambo yakawa ni mengi yani. Watu wakaja kucomment maneno mengi sana, ambapo huyu hapa anafahamika kwa jina la Lilian Wambua 99, yeye ameandika kwamba nani anaweza kuvumilia michambo ya Queen Darlin asipokuwa Sabra peke yake tu. Mwingine amekuja ameandika kwamba Trendy Kids TZ ameandika kwamba wanaomaanisha hawatangazi, huyu roho inamuuma sana. Maneno yamekuwa ni mengi kiukweli, comment zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa Mchali Mkilindi yeye ameandika kwamba hii ni kali, anataka mtu aumie kama alivyoumia yeye. Kama nilivyokuambia kwamba jinsi ambacho kitu ambacho Sabra kimemfanya aandike hivyo kwamba raha ya mume muwe wanne na nafasi bado zipo, mwingine kama anahitaji aje. Ni kwamba anatamani kwamba mume wake Isiaka, kwa vile sasa hivi ana wake wawili, ni kwamba yeye anaumia sana baada ya mke mwingine kuongezwa, anatamani aongezwe tena mke mwingine ili huyu mke ambaye mdogo sasa hivi Queen Darlin na yeye pia aumie the way Sabra yeye alivyoumia. So huyu hapa alikuja aliandika kitu ambacho ni cha ukweli kabisa, kama mimi nilivyosema ni kwamba hii ni kali na anataka mtu aumie kama alivyoumia yeye. Huyo ni Mchali Mkilindi alikuja kucomment hivyo. Na pia vile vile ni kwamba huyu hapa ni Precious Anna, yeye amekuja ameandika kwamba kiukweli kaumia, anaumia ila tu anajikaza. Yani kweli kuumia, anaumia ila tu anajikaza. Kuna mtu hapa anaitwa Momi Frida, Momi Frida Muna, yeye amekuja amecomment kwamba huyu naye kazidi Uswahili, alafu ana tabia za kichini chini, waja wanamtetea lakini hawamjui. Yani kwamba anasema kwamba Sabra amezidi Uswahili na ana tabia za chini chini, watu wengi sana wanamtetea lakini hawamjui. Lati Sushi amekuja ameandika kwamba bwana yajao yanafurahisha. Huyu hapa amekuja ameandika kwamba mie nakuja sasa kumchukua mzima mzima mie kwenye mji wa serikali, maana napendaga sana Napendaga sana kashikashi. Huyu hapa anaitwa I am Butterfly Girl ameandika hivyo kwamba anakuja kumchukua mie kabisa katika mji wa kiserikali, maana anapenda kashikashi. Yani yeye mambo haya ya wake wakubwa na wake wadogo, madongo na vitu vingine kama hivyo, hizo kashikashi yeye anazipenda sana. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Mommy QT3, yeye amekuja ameandika kwamba huyo mmoja tu anamweka roho juu kama anakula tambi. Je, wakiongezeka si ataokota makopo? Sorry, narudia. Huyu hapa anaitwa Moma QT3 ameandika kwamba huyo mmoja tu anamweka roho juu kama anakula tambi. Je, wakiongezeka si ataokota makopo? Ina maana kwamba Sabra anataka Isiaka aongeze mke mwingine watatu, wakati huyo mmoja tu Queen Darlin anamweka roho juu kama anakula tambi. Je, wakiongezeka wengine Sabra si atakuwa kichaa, yani aokote makopo? So hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimewekwa katika ukurasa wa Instagram wa Juma baada ya kuposti situation ambayo inaendelea ya Sabra kuposti kanga katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa kama vile anatupa dongo kwa Queen Darlin. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na kiukweli ngoja tuishie hapa maana comments zimekuwa ni nyingi, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala zima la Sabra kuweka kanga ambayo ina maneno fulani hivi, raha ya mume muwe wa nne na vitu vingine kama hivyo, na anatamani pia, akiwa anamaanisha kama vile anatamani mke mwingine aongezeke ili Queen Darlin na yeye pia ipate joto ya jiwe the way yeye anavyojisikia sasa hivi. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi.